Mgombea urais nchini Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu Bobi Wine sasa anasema kwamba yupo salama lakini mafichoni baada ya kukwepa polisi anaodaiwa alifika nyumbani kwake usiku wa Ijumaa kwa nia ya kumkamata. Katika taarifa iliyochapishwa mchana wa Jumamosi, Wine amesema kwamba anaelewa wasiwasi mkubwa uliokuwepo kuhusu usalama wake na kutaja kwamba hatoweka wazi alipo kwa sasa kwa ajili ya kulinda usalama huo. Ila anasema kwamba mke na watoto wake wamezuiliwa nyumbani na maafisa wa polisi, akisisitiza tena kwamba hatokubali matokeo yanayoendelea kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Simon Byabakama. Awali chama cha Bobi Wine NUP kilinukuliwa kusema kwamba kiongozi huyo alikamatwa na vyombo vya usalama usiku wa Ijumaa Januari 16. Chama hicho kilidai kwamba ndege aina ya helikopta ilitua ndani ya boma lake usiku ambapo maafisa walimchukua kwa nguvu na kuondoka naye hadi eneo ambalo halijulikani. Mapema Jumamosi, mwanaye mwanasiasa huyo Solomon Kampala pia alichapisha taarifa katika ukurasa wa X akisema kwamba hata mama yake Barbara Kyagulanyi pia alikuwa amechukuliwa na polisi na kwamba kwa wakati huo wazazi wake wote hawakuwa nyumbani.
Kyagulanyi Ssentamu, as far as I'm informed, he's not under arrest.
Lakini Jumamosi polisi wamesisitiza kwamba madai hayo hayana msingi wowote na kwamba Wine alikuwa nyumbani kwake mtaani Magere wilayani Wakiso.